Ni sauti ya mtoto wa mkulima Rafael Mbonea Mrutu akiwasilisha hoja katika bunge lisilo rasmi, yaani malumbano ya hoja
Wachuuzi. Na niseme tu, mimi nitaongelea kwenye ishu nzima ya hawa wa China.
Tunazungumza wawekezaji.
ITV. Hebu tumsikilize kwa uchache.
Okay, haya wawekezaji namna ambavyo wanaathiri Watanzania wale ambao tayari wamekosa ajira, wameamua kujiwekeza huko na wenyewe wanaingiliwa huko. Kwenye ishu ndogo tu ya makampuni ya ulinzi, Wachina wamekuwa wakipewa nafasi, wawekezaji, okay, wawekezaji wa
Wawekezaji wa kigeni.
Kingine kitabu na mkono.
kigeni wamekuwa wakipewa nafasi kujenga madaraja na baadhi ya mambo mengine, lakini nimejikuta kwa sababu ni wao wawekezaji, makampuni yao ya ulinzi ndio wanapa kipaumbele.
Wamesikia anaambia na napenda kitu.
Kwa hiyo makampuni yetu ya Kitanzania ya watu wa Tanzania hawezi kufanya shughuli.
Haya. Ngoja.
Wito wangu au nini kifanyike, kama ambavyo meza kuu imesema kwamba wawekezaji, sheria itengenezwe, na wasiwasi wangu mkubwa, wanaotengeneza sheria ni hawa wabunge ambao tunawachagua, ambao wakati mwingine hawana uzalendo na watu wa majimboni kwao. Hilo changamoto tulionayo. Kwa hiyo turudi kwenye point kwamba tuna nafasi kubwa pia ya kuchagua viongozi ambao pia ni wazalendo, wabunge ambao pia ni wazalendo, wakati wanaotengeneza sheria ambazo zitakuja kuwa mwarobaini wa mambo haya yote, kwamba tutengeneze sheria ambayo mwekezaji akija kutoka nje awekeze